Ni aje ni aje, mambo vipi? Mimi naitwa Shamim JG Mgaya, karibu sana kuyafahamu mengi ambayo nimekuandalia kwa leo. Ipo hivi. Sasa sikia, ni hivi, siku ya wapendanao ni siku ambayo huadhimishwa ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Watu wanaita Valentine Day, na historia yake ilianzia karne ya 3 huko Roma. Umeona? Ambapo kulikuwepo kuna padri aliyekuwa akiitwa Valentine ambaye akaja kuheshimika kama mtakatifu. Na historia inasema hivi, siku ya Valentine Day asili yake ni kutoka katika dola ya Warumi. Na pia tukiangalia ni kwamba maana yake ya sikukuu hii ni daraja la kwanza kwa kumbuka au kumkumbuka Padri Valentine ambaye aliuawa na utawala wa Kirumi sababu tu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa. Na hii inasemekana mfalme wa wakati huo Claudius yeye hakutaka vijana waoe, akawa anaamini kwamba askari watiifu na mashupavu hodari zaidi walikuwa wanatakiwa wawe hivi hivi, yani wawe free, wasipate wachumba wala watoto. Sasa ikapelekea vijana wengi sana kuwa na vimada, na Mtakatifu Valentine yeye kwa upande wa imani ya kidini akawa anaona ni vibaya, kwa sababu kuliko kuwa na kimada ni bora upate mke kabisa ukaoa na ukatengeneza familia. Sasa alichokuwa anakifanya yeye kuwasaidia hawa vijana, alitumia eneo moja linaitwa, akawa anawafungisha ndoa kwenye hilo eneo linaitwa Makatakombe, yani kwenye mahandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache zaidi. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo, anawafungisha ndoa ya kisiri. Lakini kwa wakati huo huo pia watu wakawa wanatoa zile stories za hapa na pale. Hatimaye utawala wa kawaida ule ukajua, ulivyofahamu basi huyu Mtakatifu Valentine akauawa. Ndivyo story ambavyo inasema hivyo. Lakini baada ya watu kufichua siri akauawa, na ndivyo tukawa tunaangalia kwa upande huo. Lakini Wakristo sasa wakawa siku wanaitumia kwa ajili ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfia dini, sababu tu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Na ikaenea katika makanisa nchi za magharibi na hata duniani, ambako wanakanisa, yani watu wa makanisani, wakawa wanamkumbuka sana Mtakatifu Valentine. Baadaye ilipopelekea watu hata wasio wa Kristo wakawa pia wanaamini kuhusiana na masuala ya Valentine, lakini wao wakawa wanaitumia kimapenzi zaidi. Umeona? Lakini tukiangalia pia ni kwamba tukiangalia kwa maana nyingine, asili yake ni sherehe za kipagani ambayo iliyoanza mjini Roma, Italy huko, ikaingia kuwa ni ya kidini na sasa imekuwa ni ikitumika kama ni msimu wa kufanya biashara huria, yani ambapo biashara za vyakula, mapambo, nguo, dhahabu pamoja na mambo ya chocolate haya, biskuti yakachanganya sana. Sasa Warumi wa wakati ule walisherehekea siku za tarehe 13, 14 na 15 kwa matambiko mbalimbali yenye kulenga kutafuta uzazi kwa jina la siku ya Lupercalia. Yani wanyama wakachinjwa pale, na walipochinjwa vijana wakachukuliwa wa kiume wakajitapakaza damu za wanyama wale na kubeba mikia ya wanyama wakawa wanabeba, lakini na kuchukua ile mikia wakawa wanawakimbiza au wanafukuzana na wasichana, walikuwa wakiwapiga mgongoni kwa lengo tu la kukuza urutuba wa uzazi. Warumi hao waliamini kuwa muasisi wa mji wa Roma kwamba alikuwa amenyonyeshwa na mbwa mwitu, na ndio maana akawa mwenye hekima sana na shujaa. Ukristo ulipoingia Roma, pole pole sherehe hizo ziliingia ndani ya mafundisho ya dini. Kwa mfano, ipo simulizi kwamba Valentine alikuwa ni kasisi, yani bishop, mnamo mwaka 197 kabla ya Kristo katika maeneo ya huko Roma, na inasemekana aliuawa na viongozi wa kijamii baada ya muda mfupi sana kutokana na imani yake ya Kikristo, na ikaaminika kuwa alikufa tarehe 14 Februari. Ndio inavyosemekana hivyo. Na kisa kingine kinamtaja kasisi mwingine wa mji wa Roma kwa jina la Valentine, yeye ambaye naye pia inaaminika kwamba aliuawa mwezi wa pili tarehe 14, yani Februari 14. Na kosa lake la mwanzo ambalo lilikuwa limetajwa ni kwamba yeye akiwa gerezani aliweza kumponya upofu mtoto wa afisa magereza. Baadaye wakajiunga wakawa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa alivyokuwa gerezani akawa anatumia damu yake, yani majeraha nini anachoma nini, alafu anatumia damu yake kwa kuandika, kumwandikia barua. Kulikuwa hakuna kalamu wala nini, kwa anachukua damu yake anaandika barua. Akishamaliza kuandika barua ana sign, anaandika from your Valentine. Kwa yule binti akawa akipokea ile barua na anasoma. Lakini kisa kingine cha kufungwa kwake, inasemekana kwamba mtawala wa Roma wa wakati huo Claudius, yeye alikuwa amekataza kabisa wavulana kuoa ili awe na askari wazuri. Kasisi Valentine yeye aligundulika kufungisha ndoa kwa siri kama nilivyokuambia hapo awali. Na mnamo mwaka 496 Papa wa wakati huo akavutiwa sana na wimbi la sherehe za siku ya Valentine, akaamua kwamba kila Februari 14 iwe ni siku ya kusherehekea ya Kikristo kwa ajili ya kuadhimisha Saint au kumwadhimisha Saint Valentine. Kuifanya Februari 14 kama siku ya wapendanao kulipata nguvu zaidi mwaka 1382. Wakati huo Richard wa pili wa London alipotangaza uchumba na Anna. Akawa anamwandikia naye pia ujumbe wake. Lakini tukiangalia pia mwaka 1400 mahakama maalum ilifunguliwa siku ya Valentine kushughulika na kesi mbalimbali za mambo ya mapenzi, yani kuhusiana na wachumba, kupigana, kuachana na mateso mengine ya kimapenzi. Kufikia mwaka 1601 sherehe za Valentine zilikuwa zikielekea sana katika maisha ya kawaida kiasi kwamba William Shakespeare aliandika katika shairi lake kwamba "Tomorrow is Saint Valentine's Day, oh in the morning be time, and I made at your window to be your Valentine." Ujumbe wake ndio aliuandika. Na utaratibu wa kutumiana kadi za mapenzi ulianza rasmi mwaka 1847 jijini London, wakati shughuli za uchapishaji ziliporahisika. Na mwaka 1929 kwa mara nyingine sherehe za Valentine zilileta janga kubwa sana pale magenge matano jijini Chicago, Marekani yalipopigana na kuuana kwa risasi kuhusiana tu na mambo au mahusiano ya kimapenzi. Katikati ya miaka ya 1980 makampuni ya madini na biashara nyinginezo yalianza kuziteka sana nyara sherehe za Valentine kwa kuhamasisha watu kununua bidhaa zao. Umeyasikia hayo mengi sana kuhusiana na Valentine, lakini vile vile tukumbuke tarehe 14 mwezi wa pili ndio hiyo siku ya wapendanayo. Ni siku ambayo mbali na matukio mengine mengine ambayo yanatokea, kuna wengine wamefungwa, kuna wengine wamepoteza maisha, lakini kuna wengine vile vile wamezaliwa tarehe kama ya leo. Tukiangalia watu ambao wamezaliwa mwezi wa pili, hususan tarehe ya Valentine au tarehe ile ya 14 mwezi wa Malave Dave, basi watu hawa ni halisi sana, huwa hawapendi mambo ya kuigiza igiza. Alafu pia ni watu ambao wako wa kweli, huwa hawaogopi kusema ukweli, wanaogopa sana kusema mambo ya uongo, na pia huwa wanatengeneza marafiki wa maana sana. Hawa sio watu ambao wanakuwa na marafiki rafiki tu, bora tu amekuwa na rafiki. Na ukiwa na rafiki kama mimi aliyezaliwa mwezi wa pili, jihesabie kuwa na rafiki wa ukweli na rafiki wa maana. Tuachane na hiyo. Lakini pia ni watu ambao hueleweka Kwamba ni wawazi, ila ni watu ambao huwezi ukamwingia kirahisi rahisi hivi ukamwelewa huyu anawaza nini, anatarajia kufanya mambo gani na nini. Hapana. Wanajitosa sana yani. Unaweza kuta ngoja tufanye hiki, labda nifanye moja mbili tatu, nifanye na nini na vitu kama hivyo. Jamani, mimi sina la ziada. Naitwa Shamim Mgaya. Ipo hivi,